Kwa hiyo siku yoyote mtu asije akakupa mkuki umeinama chini.
So any day, no, don't let anyone give you a spear that is facing down.
Alafu kitu kingine, maalbino walemavu, maalbino na walemavu nao ni wafalme,
Albinos and handicapped people are also kings and queens.
ni wafalme, wana nguvu pekee za kiutawala.
They are leaders and they have special ruling power.
Kwa hiyo ukimzaa usimtupe, kwa sababu ni baraka kwenye familia.
So when you give birth to an albino or a handicap, that is actually a blessing to the family.
Mababu zetu walikuwa wanawaua kwa sababu wasingeweza kukaa wafalme wawili kwenye nyumba moja.
Our ancestors used to kill them because then that will bring a conflict of rulership. There cannot be more than one ruler. That's why they used to kill them, so that they don't have conflict in leadership, in ruling.
First, let me say I'm excited that you all are bringing back these items. We've had.
She's the director, founder
Kampuni inaitwa Mabuye Kaitaba
of a company called Mabuye Kaitaba
Festival and Ancestor Tours.
Festival and
Ancestor Tours ni kampuni ya utalii wa kihistoria,
Ancestor. It is a company of historical tourism.
kwa sababu kwa sasa hivi dunia nzima inapata matatizo, majanga makubwa, kwa sababu tumesahau asili tulikotoka.
Because now the world is in shambles and conflict because we don't know our roots, we don't know where we came from.
Kwa hiyo kampuni yangu inafanya utalii wa kutembelea nyumba za zamani za kifalme
My company works in visiting old historical king houses,
kwenye State House Kingdom, ambazo za manyasi za msonge.
state houses, kingdoms, Made of grass,
Yes, wote tunaita Kikale.
called Kikale, from where I'm from.
Where I come from, Bukoba. I come from Kyamtwara Kingdom, where there is Kaitaba Stadium. Kaitaba is my ancestor grandfather. He was a king. Kwa hiyo ninataka kuwashauri Waafrika wenzetu wote waliko duniani
I want to advise all my Africans in the diaspora
kuanza kufuatilia asili zao,
to start following up on their roots and history.
kwa sababu wote tunatoka shina moja. Kama kwenye ufalme uwe wa Ghana, wa Kongo, wa Rwanda, wa Uganda, wa Sudani, wote
Because we all face one problem.
ni ufalme wa Kushi.
We are all Kushites, whether you are from the Kenya, Uganda kingship, or whatever kingship, we are all Kushites.
Kwa hiyo mnatakiwa kurudi kwa kupitia makaburi ya wale wazee. Ukisikia hapa alizikwa mfalme fulani, unaenda unaomba. Ukisikia hapa alikuwa anakaa nyumba ya mfalme fulani, unaomba. Au ukikuta mti fulani huu ulikuwa mti wa maombi kama miti ya mikuyu, unaomba baraka.
So you're supposed to repatriate or come back through the different kingships or the burial places of these kings. So if you see that this is where a certain king was buried, you can go there and say your prayers. Or if you know that there is a certain tree that people give prayers to, you can go there and give your prayers.
Okay.
Kwa hiyo nitashirikiana na nyinyi zaidi, nitashare na nyinyi video kidogo ya kuonyesha nilivyorudi kwenye asili. Kwa hiyo Tanzania ni sehemu pekee ilikuwa ina ufalme mkubwa, ina sehemu mengi ya historia, makaburi, milima, nyumba za wafalme, mbuga za wanyama. Kwa hiyo katika yote Waafrika walioko duniani wanaotafuta kwao, utakaporudi ukatembelea sehemu yoyote yenye ufalme, kama ni nyumbani kwenu, DNA zitatokea, itanyesha mvua ya mawe kama unahusika kwenye hiyo sehemu. Ndio DNA ya asili.
I will share with you guys a video of how I came back to my roots. Ukasema
Yeah, ni my route kwenda nyumbani, go back ya Mtwara Kingdom, na matatizo niliyopata njiani, lakini nilifika.
Tanzania. And the challenges that I faced, but I got there.
Lakini na nilipofika nikaenda kuangalia makaburi, nikaenda na kusali.
When I got there, Burial places and her prayed.
Pale wanaposali Kishomberwa mizigo, Katoliki wanaiji pale.
Kishombewa. The Catholics go there.
Lakini nilipotoa shukrani bahasha ya shilingi 100,000 kwamba nashukuru kanisa kunirudisha nyumbani na pale tulipo ni nyumbani kwetu. Nilipoanza kusimama mvua ya mawe ilinyesha. Kwa hiyo nikasema naanzisha jumuiya ya Kabale. Kabale ni wale waliotoka kwenye ufalme wa asili, kuwarudisha makwao, kutafuta asili yao ili vizazi vyao vitulie.
She says that when she was going back to her roots and when she said a prayer in this site, a hailstorm rained on that day. So it was sort of like a sign to her,
That is the DNA welcome you.
the ancestors welcoming her back to
Asante.